Oza, hakuna kitu mbaya kama kubebwa ufala. Nasema hakunanga kitu mbaya kama kubebwa ujinga ama kubebwa kama mtoto, na saa hiyo wewe ni mtu mzima, alafu wewe ukiwa mtu mzima, huyo mtu mwenye amekubeba ufala bado ni mtu mzima, bado ni mtu mzima. Nasemanga hakunanga hasira mbaya kama mtu amekwambia kitu alafu amekuwa amekuchocha, kumbe amekuchocha, but wewe ulikuwa umechukulia serious, una get? So hiyo sasa ndio kubebwa ufala, unacheki? Kitu unachukulia serious, mwingine nayo anajua tu amekudanganya, unacheki? Hakuna kitu mbaya kama hiyo. So mimi nasemanga hainanga haja kubeba mtu mzima ufala, una get? Ya kubeba mtu ujinga, mimi ndio kitu nachukia. Yaani hakuna kitu nachukia kama kubebwa ufala, unacheki? Yaani ufala ni kama ule mtu anaweza kuja tu hivi, wewe uko serious, lakini yeye hayuko serious, ameamua tu kukubeba ufala. So mimi naonanga hakuna kitu mbaya kama kubebwa ufala. Yaani kubeba ufala inakuwa kitu ingine mbaya. Yaani unabeba ufala mpaka umedanganywa, mpaka wewe mwenyewe unajidharau, mpaka haujiamini kama ni wewe. Unacheki? Mi kitu kaa hiyo mi ndio huwanga nachukia ile vibaya sana. Sijaipenda kitu kama hiyo ati mtu ananibeba ufala. Unacheki? Na mi kitu yenye naweza nikaambia tu wasee, mwachange kubeba wengine ufala. Kubeba mtu ufala haikuangi fiti. Ama mtu anaweza kuambia kitu fulani hivi, ama akuambie siku fulani hivi, alafu hiyo siku yenye imefika ndio unapata amekuchocha. Hiyo siku ikifika unapata yani sasa hata simu imezima saa hiyo, unaget? Hata simu saa hiyo amezima na iko off, na ni day yenye mlikuwa mnafaa kucommunicate. Kama vile unaweza fanya kitu mcommunicate na kumbe mtu anakuchocha. Unajua kuna kitu mbaya kaa hiyo, eh? Kama mtu amekuambia kitu mcommunicate, mnafaa kucommunicate day inafaa. Sio tena ikifika hiyo day anaanza kukuchocha, anaanza kupima bangi. Hiyo ni kupima mtu bangi, alafu sasa wewe ni mtu mzima. Mi nachukia. Nani ashaibeba ufala? Kama ushaibeba ufala, hebu comment hapo hivyo useme kitu ushaidanganywa na ukajua ni serious, lakini ukaenda ukapata umedanganywa mpaka hukuamini, mpaka ni hukuamini. Hivyo sasa hiyo ndio kubeba ufala sasa, una get? So lazima kila kitu ikue kwa mipangilio, lazima kila kitu upange vile inafaa, mpange mambo vile inafaa. Lakini mambo ya kubeba watu wengine ufala, hiyo story nadai tuikome, tuikomeshe kabisa. Mi siwezi taka kitu kaa hiyo, una get? Ujinga kaa hiyo mi sipendi. Mi kwanza mi sipendi mtu ananibeba ufala, una get? Heri uniambie tu ukweli, na kama kitu tulikuwa tumeagree na haijawezekana, heri unipigie simu na uniambie ilikuwa hivi, unipatie enough reason, yenye hata mimi mwenyewe yenye ndaona tu ni ukweli, yenye ni ukweli haijawezekana. Lakini sio yes umeniambia kitu, umenipromise, alafu unaenda unakaa unanyamaza. Wewe ulikuwa umeniambia saa fulani tupatane ama saa fulani nitakuletea, lakini hiyo time sasa ikifika hata huonekani, simu kwanza umezima, place unakuanga hauyuko, una get? Sasa hiyo ndio kubeba mtu ufala. Mi sipendangi kubeba ufala, mi sipendi kubeba ufala, sipendi kubebwa ufala. Na kama ushaibebwa ufala place hivi na hukupenda, ama kuna mtu ashai kudanganya kitu, yaani mpaka ile yenye unaona tu mtu yenyewe, unaona tu ni ukweli, yaani mtu anakuambia tu mpaka yenyewe unaona tu ni ukweli kabisa, yaani unachochwa mpaka unasikia tu, unasikia vibaya, unasikia mwili imechemuka, yani hutaki hata kuona huyo mtu tena, una get? Hiyo sasa ndio kuchochwa, hiyo sasa ndio kubeba mtu ujinga, una get? Mi hata kama ni mimi, mi siwezi beba mtu ujinga. Mi kitu kama haiwezekani nitakwambia haiwezekani. Kama inawezekana nitakwambia inawezekana. Haya, kama ni place ya kuitisha pesa, nitakwambia pesa kiasi fulani na hivi na ikue, na hivi, na ikue kitu ikuwe successful. Sio unaambia mtu kitu anajua anafaa kukuitisha pesa, lakini yeye anaona ni kama wewe unataka for free, so anakulenga, una get? Yeah. Kama kitu ni ya pesa, unaambia mtu pesa kiasi fulani. Aya, alafu mtu akae akijua. Sio kila mtu anapenda kubeba ufala, kila mtu anakuanga na respect yake. Kuna mtu mzima mwenye anakuanga na heshima zake, mwenye anakuanga amejitambua na respect zake, hapendi kudanganywa, hapendi kuambiwa mambo za uongo, unaona? So kitu kaa hiyo sasa, una get? Yeah. Sio vizuri kubeba mna kama umezoea hiyo tabia kubeba beba watu ufala, achana na hiyo tabia, usipende kuwa na hiyo tabia. Siku moja utaweza beba mtu ufala, ubebe ule mbaya akutandike, sawa? So iko hivi, Nataka tu mkuwe watu wa true. Yeah. Kama kitu ni ukweli ni ukweli, kama kitu haiwezekani haiwezekani. Kama kitu ni ya pesa unafaa utoboke do, unaambia mtu do kiasi fulani hivi unafaa utoboke. Lakini si ati uende shimo, uende unyamaze. Sometimes unafanya kitu kidogo inakuwa ngumu na ni kitu kadogo, ufanye ukasirikiwe tu bure, ukasirikiwe tu bure. Na ni kitu rahisi tu ya kuongea tu hapo na story isho, na get, yeah. So naitwa J Fly Endy, subscribe and share for the love hapo hivyo. Next time subscribe, click notification bell, tukue pamoja siku zote, ama ni aje? Nawapenda sana, next time.